Mambo gani ya kuzingatia wakati wa kununua flash? Mtazamaji mmoja aliniuliza, na hili swali tutaenda kulijibu ili sote tupate faida kwenye swali hili. Unaponunua flash kuna mambo makuu matatu ya kuzingatia muhimu sana. Jambo la kwanza ni jambo la bei. Bei ni miongoni mwa mambo ya kuzingatia, lakini jambo la bei si jambo la kulizingatia sana, kwa sababu experience inaonyesha kila kitu kikiwa bei rahisi huwa kina mapungufu fulani. Sisemi kuwa kila kitu rahisi huwa kina mapungufu fulani, lakini kwenye bei sitoweza kuzungumza kwa sababu aliyeuliza inaonekana alikusudia kitaalamu, ye kiteknolojia. Nikinunua flash nizingatie mambo gani? Na mimi nitaenda kulijibu kiteknolojia. Jambo la kwanza ni bei, sitolizungumzia. Lakini jambo la pili ni issue ya speed. Issue ya speed kwenye flash ni jambo muhimu sana sana sana, kwa sababu speed ndiyo inarahisisha zoezi la kukopi faili zako kutoka kwenye hiyo flash kwenda kwenye kompyuta, au kompyuta kwenda kwenye flash, au flash kwenda kwenye simu, au flash kuruhusu kusoma kwenye kifaa kingine kama vile radio za Bluetooth. Tukizungumza speed tunazungumzia megabyte per second. Je, flash yako unaotaka kununua ina uwezo wa kusafirisha MB ngapi kwa sekunde? Na kusudia ina uwezo wa kuhamisha hiyo faili kwa spidi ngapi kwenda sehemu nyingine, au ina uwezo wa kusoma kwa spidi ngapi kwa sekunde? Ni jambo muhimu. Katika vipimo vya flash ipo USB 2.0, USB 3.0, USB 3.1 ni baadhi ya vipimo vya flash. Tunaposema USB tunazungumza United Serial Bus. Hapa tunazungumza speed. Na nikisema USB, kawaida sisi huku nyumbani lazima USB, mtu anakusudia ni azime waya. No, USB si waya, USB ni kipimo cha kusafirisha data. Kwa hiyo hicho kipimo cha kusafirisha data kinaweza kutumika kwenye waya wa kawaida au inaweza kutumika kwenye flash. Kwa hiyo nikizungumza speed naweza kuzungumzia kwenye waya, naweza kuzungumzia kwenye flash. Kipimo hicho kinaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nitazungumza kwa jumla spidi za USB ambazo zinaweza kutumika kwenye waya na zinaweza kutumika kwenye flash. Jambo ambalo utaweza kujua kwamba flash yangu inatumia spidi ngapi, USB spidi ngapi, ili uweze kununua. USB speed zilianza kidogo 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 kidogo, kama mambo yote yanavyoanza kidogo kidogo. Kuna USB ya kwanza, hii ni speed ya kwanza. Hii ilizinduliwa mwaka 1996, ilikuwa ni USB 1.0. USB 1.0 ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha MB 1.5 kwa sekunde. MB 1.5 kwa sekunde. Yaani kama utakopi faili ambayo ina MB labda 5, 10, 20, itahamisha MB 1 kwa sekunde. Hii ni USB kongwe kabisa, ilizinduliwa mwaka 1996, zamani kidogo. Watu wanaendelea kubuni. 1998 wakazindua USB speed nyingine, USB 1.1. Ile ya kwanza ilikuwa ni USB 1.0. Hii 1.1 ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha megabyte 12 kwa sekunde. Kwa sekunde moja inasafirisha megabyte 12. Ilipofika mwaka 2000 watu wakaja na teknolojia mpya ya USB speed, ilikuwa ni 2.0, na hii ina uwezo wa kusafirisha megabyte 480 kwa sekunde. Megabyte 480 kwa sekunde mwaka 2000. Hapa ndio sasa zikaanza kutoka kina hizo flash ambazo tunazungumzia. Kumbuka huko nyuma ilikuwa hii USB speed ipo, lakini ilikuwa hakuna flash. Unaona hii mambo haya? Na ndio maana tukasema USB si waya wala si flash, ni mfumo wa kusafirisha data. Sasa ilipofika mwaka 2000 hapo ndo ikazinduliwa USB 2.0 speed ambayo ilikuwa ina uwezo wa kusafirisha megabyte 480 kwa sekunde. Nikisema megabyte maana yake ni kwamba speed ya kusafirisha ikiwa ni waya au ni flash ilikuwa kwenye speed hiyo. Hapo ndio sasa zikaanza kuja flash. Kulikuwa hakuna flash, na ndio maana zikatoka flash za 2.0, ukitembea utazikuta. 2008 watu hawalali wakazindua USB speed nyingine. Tukumbuke kama flash tayari hapo zilikuwa tayari zimeshaanza kama tulivyosema mwaka 2000. Hapo ikaja USB speed mpya ilikuwa ni 3.0. Hii Ina uwezo wa kusafirisha hadi gigabyte 5 kwa sekunde. 2013 ikazinduliwa nyingine USB speed 3.1, 3.1. Hii ina uwezo wa kusafirisha mpaka gigabyte 10 kwa sekunde. USB speed bado ziko nyingi na zinazalishwa na zinaletwa mpya, lakini kwenye masoko yetu tutaishia hapo. Unaweza kwenda kwenye maduka ukaikuta USB 4, USB zipo huko, lakini mimi naomba nizungumze hapo, video isiwe refu. Lakini kwenye mazungumzo hayo, kwenye maelezo hayo ya speed, bila shaka umeshapata content ya pili kwamba kwenye speed natakiwa flash yangu iwe na wastani wa speed ngapi, na hii haijifichi, inakuwa inaandikwa kwenye ile USB, kwenye ile flash inaandikwa. Kwa sasa nakushauri ununue flash ambayo ina speed ya 3.1 au 3.0 au na kuendelea, kwa sababu ya kufanana na hali ya mazingira yetu au na spidi ambayo ni bora zaidi. Jambo jingine la tatu ni kuangalia uhalisia wa kile kilichoandikwa kwenye flashi na kile kilichomo ndani. Wako wafanyabiashara si waaminifu, wanachukua zile flashi, wanatoa ile mashine, wanabadilisha, wanaweka housing nyingine ndani. Ile flashi ni 4 GB ukitia kwenye kompyuta, lakini nje imeandikwa ni labda ni 62 GB. Kwa hiyo ukienda dukani pale unachukua flash 62 GB unanunua na kwenda zako, unakuta kumbe si kweli. La msingi na kushauri, ukienda ukinunua flash, beba na laptop yako ili uweze kuhakikisha pale pale kwamba nachokiona kwenye flash ndio hicho hicho ambacho kimo ndani ya flash. Mmoja atauliza, sasa mimi nitaangalia vipi kwenye kompyuta kwamba hiyo flash kama ilivyoandikwa ni 8 GB na ndani mna 8 GB? Alzenjbary hatuna kubanabana, hatubani mambo, tunakupa kila kitu moja kwa moja. Twende kwenye kompyuta tukaangalie, ni kuoneshe jinsi gani unaweza kuangalia kama hiyo flash ni 8 GB kweli kama ilivyoandikwa. Hii ndio flash yangu kama unavyoiona. Nakuja zangu nayo nachomeka kwenye kompyuta yangu. Jambo la kuchomeka flash ni jambo la kawaida, kila mmoja anajua. Yes, nimeshachomeka flash hiyo. Sasa nakuja kwenye kompyuta sasa. Tayari hapa unaona hapa imeshanambia kwamba tayari flash imeshaingia. Sasa nakuja kwenye kompyuta moja kwa moja. Sawa, naenda wapi? Nakwenda kwenye sehemu ya my PC. Unaweza kuandika tu this PC, kwa mfano this PC iko hapa, hii ya kwanza. Unaweza kufungua hapa this PC, ndio. Mwingine anaweza akaanza kwenye start, halafu kenda my computer. Kwenye window nyingine utakuta kitu kimeandikwa my computer. Haya, kama ilivyofunguka hapa. Hii ni sehemu ya window, huyu hii ni nini? Hii ni terabyte. Huku mwisho ndo kuna hii flash. Sio kwamba kila mwisho iko na flash. Mimi kompyuta yangu ina hii hapa ni sehemu ya window, hii hapa ni external na hii ni external. Hii ni external ya nje. Na hii ni flash USB. Ukisoma juu hapa USB, USB, USB drive. Bonyeza mouse yako upande wa kulia wa hiyo mouse pap. Ukibonyeza upande wa kulia utakuja chini kabisa, chini kabisa utakuta neno limeandikwa properties. Properties. Utafungua hapo properties, capacity hapa katikati hapo kwenye capacity. Hiyo ndo uhalisia wa ile flash ina size ngapi yote. Utakuta hapa imeandika GB 117, GB 117. Kuna mambo hapa ya kuzingatia kwenye kuangalia property. Flash ukiingiza kwenye kompyuta ina kama space fulani hivi inaweza kutumia japo ndogo. Kama flash ni ya 8 GB, huwezi kukuta moja kwa moja imeandikwa 8 GB, utakuta kimepunguka japo kidogo, japo kidogo imepungua. Ni mambo ambayo kuwa yanatokea kwa sababu ya kufanya algorithm baina ya kompyuta na ile USB drive. Muhimu sana. Sina wasiwasi kwa maelezo hayo niliyokupa, kwenye kichwa chako imeshakuja sasa flash gani ya kununua kwa ajili ya matumizi yako na ipi ni bora. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, hii ni Alzenjbary Technology, tunaongea teknolojia, tunafunuana akili, hatuachi kitu. Kama ndo kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe, au kama una swali lolote nenda kwenye comment, weka swali lako, tutakuja kulijibu. Tukutane kipindi kinachofuata.